Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya vita vya Uhud na yale yaliyompata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na aliyowapata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakauawa zaidi ya masahaba 70 katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza radhiyallahu anhu wa ardhah. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona hali ya waumini na ile dhiki waliokuwa nayo, akawateremshia hii aya ili kuwatuliza nyoyo zao na kuwaambia, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, wala msilegee, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na ninyi ndio wenye izza na mko juu kwa sharti maadamu nyinyi ni waumini. Yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, ikiwa amewapateni nyinyi majeraha, wengine wakauawa kati yenu nyinyi, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, na wao pia yaliwapata wao kama yaliyowapata nyinyi katika vita vya Badr. Wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku Allah subhanahu wa ta'ala yasarifu anavyotaka yeye kwa hikma kubwa alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala. Yawmun laka wa yawmun alayk wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, kuna zile siku ambazo ushindi ni wako wewe, na kuna siku kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia ukashindwa, lakini ana hikma Allah subhanahu wa ta'ala kubwa sana. Miongoni mwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, waliyattakhidha minkum shuhada. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia waliouawa katika hali kama hii daraja za juu, kuwa wao ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ibadallah, ni jambo ambalo linajulikana isipokuwa kwa wale walioghafilika katika ndugu zetu Waislamu. Kufar malengo yao ni kutaka kuizima nuru ya Uislamu katika huu ulimwengu, na hilo jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake aliposema, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Wanachokitaka wao ni kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa midomo yao, na Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza nuru yake hata wakichukia makafiri.